Sema amen. Amen, amen. Umebarikiwa sana, sogea vitu vya mbele katika jina la Yesu. Kwa watazamaji wako, kwa majina naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Karibu katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tumebarikiwa kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Breaking the yoke of delay. Bwana asifiwe. Kuvunja nira ya kukawisha ama ya kusababisha kukawia. Tuliona jambo la kwanza, watu wanasema kukawia sio kunyimwa kuipata, sio kuikosa. Kukawia, hata kama utakawia, bora itimie, ni sawa, si vibaya sana, lakini tukaona ya kwamba time na age huwa haingojei. Ni vizuri you can recover, but your age and the time itakusababisha you will not enjoy and you will not celebrate hiyo recovery ambayo imefanyika kwako. That's why lazima tupigane na tutangaze vitu vitatendeka kwangu kwa wakati wake. Maana hiyo wakati mwingine kuna vitu ya kutendeka siku hiyo, wacha zitendeke siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na vitu ya kutendeka saa hii, wacha itendeke saa hii. Bwana Yesu asifiwe. So tuliona ya kwamba mti unaitwa kukawia. Delay ni mti, matunda inaitwa kuchelewa, na pengine tunaweza sema matawi ni kutokufanya mambo kwa wakati, kutokufika kwa wakati unaostahili, vitu kutokutendekea kwa wakati unaostahili, kwa sababu ulikawia, kwa sababu ya kukawia ukachelewa, na kwa sababu ya kuchelewa umefika wakati ambao haustahili. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na pia mpendwa, kukawia, kuchelewa kunaweza kukakusababisha inaweza ikainterfere na your faith. Inaweza ikakuja kuleta shida kwa imani yako, kwa sababu kuchelewa kwako kunaweza kukakupatia thibitisho, hapana saa hii. Si tunamkumbuka Sarai? Ni nini ilisababisha hizi zote? Kukawia kuzaa kulimchelewesha sana, na kwa sababu alichelewa sana, hata mambo ya watoto nafikiri aliachana nayo. Haijaandikwa, lakini ukisoma Biblia kulingana na mambo ambayo Sarai alifanya, Sarai alifika mahali akapigania ndoa, akaachana na mambo na familia, kwa sababu unajua kuna ndoa na kuna familia. Ndoa ni mme na mke, familia plus mtoto. Mtoto mmoja tu akiingia, hiyo ni familia. Na ndani ya familia tuko na ndoa na tuko na nini? Na familia. Na tunajua familia inatoka kwa ndoa, lakini ndoa itoke kwa familia. Ndoa ndio inaleta familia. Na ilifika kwa sababu alikawia sana kwa ile miaka ambayo alitarajia kuzaa, ile miaka ambayo alikuwako na hamu na tamaa ya kushika na kubeba mtoto, haikumtendekea kwa hiyo wakati. Bwana asifiwe. Kwa sababu haikumtendekea, aliingia kwa nafasi ya kungojea. The more alingojea ndivyo alivyokuwa anakawia. Ikapita na ikaenda zaidi ya kawaida, ikabidi aongee na mume wake, maana aliona sasa hapa naweza kosa maana, ama kabla mzee pengine hajawaza kuoa, wacha nikimbie mbele. Akamwambia, tafadhali chukua mjakazi. Hiyo ilikuwa tu ni njia ya kusave ndoa yake, na hiyo ilikuwa njia moja ya kukwambia mimi mambo na kuzaa, kwa sababu kama unajua utazaa hautaruhusu. Kama Sarai angejua ya kwamba kwa wakati fulani nitazaa, na kuambia hangeruhusu mjakazi Hagar azae na mume wake. Lakini ishara ya kutuambia Sarai alifika mahali amekawia, akachelewa, vitu vikakosa kutendeka kwa wakati wake, akagive up. Akasema sasa mimi ni mwanamke asiyekuwa na watoto.
Na kwa sababu mume wangu anataka mtoto, tafadhali akaruhusu mjakazi wake. Hiyo kuruhusu mjakazi wake inatuongelesha kwamba Sarai alifika mwisho. Na ndio maana nasema ya kwamba hii delay spirit itakusababisha uanze kuchukua hatua zingine ambazo si nzuri. Natumai itakusababisha uanze ku make wrong decisions. Utaanza chukua kauli mbaya mbaya. Utaanza kuchukua kauli mbaya. Sasa angalia, Sarai amechukua maamuzi mabaya. Kwa sababu gani? Sasa anasema mimi sitazaa, maana kwa wakati ambao nilipaswa kuzaa sikuzaa. Amen. Na nikijiangalia time imeenda. Sasa akasema niokoe ndoa yangu, mume wangu asiniache. Akafanya maamuzi mabaya, akamruhusu aende na mjakazi wake. Hiyo inamaanisha kwamba wapendwa, mambo yakikawia kutakuwa na kuchelewa. Kuchelewa kutaanza kukufanya ufanye maamuzi kulingana na kuchelewa kwako, sio kulingana na vile mambo ilivyo. Na sasa kwa sababu nimechelewa, watu ambao wamechelewa sasa wafanye hivi. Sijui kama uliwahi lenga kwenda na gari fulani. Kila mtu hapa akisafiri Nairobi, najua kuna magari, kuna gari ambayo huwa unatumia na umeizoea na unaipenda, hiyo ni gari nzuri. Lakini kuamkia asubuhi ukajipata umechelewa, umekawia, mambo yalifanyika hivi na hivi na hivi, ukakawia. Ulipofika kwa stage ukajulishwa kwamba ile gari yako imefanya nini? Imeenda yenye ulikuwa unataka enda nayo. Bwana asifiwe. Ukasema wacha ningojee fulani ikuje, ukaambiwa hata hiyo imeenda. Ukasema wacha ningojee ingine, nipunguzie sauti, ningojee hiyo ingine, hakuna. Mahali ilifika ulisema enye itakuja nitaenda nayo. Umewahi mahali ukafanya maamuzi hivi, ukasema enye itakuja tu mimi nitaenda nayo. Ni kwa sababu ya kukawia kwako kulisababisha ukachelewa, haukuipata. Sasa unasema yoyote nitaenda nayo. Na unajua tuko na watu katika maisha hivyo ndivyo wanafanya maamuzi. Wanaishi tu. Utasikia wengine wakisema utafanya kazi gani yoyote, ujue ni wapi amefikia, ujue ni wapi amefikia. Oh, umesema tukutafutie gani? Tutafutie pastor, kazi yoyote tu mnitafutie. Nafikiri interpret hiyo inamaanisha nini? Interpret hiyo inamaanisha nini? Amefika level ya Sarai, sasa ameona hapa kupata mtoto imekuwa ni nini? Ngumu. Sasa ni nani yako karibu? Ni Hagai. Abraham, enda na Hagai. Hivyo ndio tuko na watu wanaenda kufanya maamuzi mabaya. Hivyo ndio tuko na Wakristo wanaenda kuingia kwa kazi ambazo hazistahili. Hivyo ndio tunafika watu wanaenda kuingia kwa mambo ambayo sio sawa. Shida ni hiyo, kukawia. Na ndio maana nataka tupigane na roho ya kukawia, kwa sababu itakusababisha huko mbele hautakuwa na choice, itabidi uende na yenye iko karibu. Itabidi ufanye chochote tu kenye itafanyika, bora ifanyike. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulichelewa, mambo hayatendeki kwa wakati wako. Ninaomba hiyo nira ivunjike kwa jina la Yesu. Ninaomba hiyo nira ivunjike kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna vitu ikitendeka kwa wakati usiokuwa wake, utapata ya kwamba hata moyo wa hiyo vitu kwa wakati huo wewe hata hauna. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia sasa bana, nikapata pesa nitaenda hii Dubai bana. We nitaenda Dubai tu kujivinjari, nitaenda tu kutulia. Sijui kama nikizeeka sana kama hiyo vitu itakuwa na maana. Unajua tuko na watu saa hii wazazi hata ukiwaambia wapandishe dawa, anaona sasa ina maana gani? Anasema nipe hiyo 200, achana na mambo na ndege. Kwa sababu sasa kwake ile stage amefika, alishapita hiyo. Sijui kama mnanielewa. Ulishapita hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati, kuna kipindi ilikuwa must, lazima ufanye nini? Lazima ungeiona. Lakini ilifika mahali siku hizi hata ukisikia hata una shughuli nayo, unapaswa tuangalie neno time. Kitu tu nataka tuangalie hapa ni time. Hata kama itatendeka, haitatendeka kwa ile time. Ikitendeka kwa wakati mwingine, miaka pia inajalisha, miaka pia itakuwa ikongojei, pia itatendeka ukiwa na miaka ingine tofauti. Utapata interest ya ile itakuwa imeisha.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo pigana vitu vitendeke kwa wakati wake katika maisha yako. Na hiyo lazima tupigane na hii roho ya kukawisha vitu. Roho ya vitu kukawia kukufikia na roho ya wewe kukawia kuenda pale. Kabla sijaenda kwa maandiko, pia tunafaa kuelewa ya kwamba pia tunaweza tukaingia kwa uhusiano mbaya, uhusiano huo ukawe umebeba nira ya kukawia. Yes. Marafiki, uhusiano, mambo mengi. Kuna watu mpaka marriage zao, mume aliyemwoa na kuambia alikuja na spirit ya delay. Mke aliyeolewa yeye ndiye tangu aingie kule amedelaylisha vitu, imekuwa mbaya. Kuna watu wanalaumu watu fulani, wanasema kama si fulani mimi sasa ningekuwa nimejenga, mimi sasa ningekuwa. Umesikia vitu kama hizo? Umesikia vitu kama hizo? Sasa mimi ningekuwa sasa sijui mimi ningekuwa wapi. Umesikia vitu kama hizo? Ni kumaanisha mwenye aliingia kwa maisha yake alikuja kumfanya nini? Alikuja kumrudisha nyuma tena sana. Na pia tuko na marafiki, mkuwe waangalifu. Wao kuingia kwa maisha yako watakusababisha kukawia kwa vitu. Na ndio unapata ya kwamba wakati mnakosana na mtu katika urafiki, ndio macho yako inafunguka. Unasema na kweli kutembea naye ilinipotezea muda. Kama si yeye ningekuwa sijui niko wapi, ningekuwa sijui niko wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaomba katika jina la Yesu, pigana na hii nira kwa sababu ni mbaya tena sana, katika jina la Yesu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa nini tuseme hivyo? Ni kwa sababu ya kitabu cha Mhubiri 3. Tulisoma jana kitabu cha Mhubiri 3. Kwa kila jambo, sio mambo ya kiroho peke yake, imesema kwa kila jambo. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kibiashara, katika mambo ambayo yanapaswa kukutendekea iko na time yake ya kutendeka. Na kwambia iliandikwa kitu fulani inapaswa ikutendekee wakati fulani, mwaka fulani. Na kwambia unaona hii miaka yako iko mbele imeshaprogramiwa na Mungu, maana uko chini ya mpango wa Mungu. Wazazi vile tuko hapa, tuko na program ya watoto wetu. Halo? Ni ukweli ama ni uongo? Uko na ka program ya mtoto yako hapa mbele kote. Ushapangia, ushafanya nini? Ushaipangia huyu mtoto hivi hivi hivi. Wengine mmeanza kuweka school fees, umeanza kuweka pesa ya university, umeanza kufanya hivi kwa sababu kuna kampango ushapanga life ya mtoto. Hivyo ndio Mungu amepanga maisha yako. Unakaa hapa unajua mwaka fulani mtoto wangu atamaliza form 4. Ni kweli? Mwaka fulani ndio mtoto wangu atafanya nini? Grade 6. Mwaka fulani ndio mtoto wangu atafanya grade 9. Mwaka fulani ndio mtoto wangu atafanya university. Hizo vitu umezipanga. So unajua mwaka hii ndio mtoto wangu atafanya, atagraduate university. Kuna vile umejipanga. Bwana asifiwe. Umepanga na ukaweka hii itatendeka kwa hii wakati. Na Biblia inatupatia ripoti ya kwamba kila jambo kwa biashara yako, kwa maisha yako, kwa huduma yako, kwa njia zako, kwa mambo yako yote, kila kitu imepatiwa time. Imepatiwa time. Hata kuzaa iko na time. Kuna time ya kubeba mimba. Kuna time ya kulea mtoto. Kila kitu iko na time yake. Primary, maisha ya primary iko na time yake. Maisha ya high school iko na time yake. Mtu akikwambia high school nilisoma miaka 8, utasema hey, haukuendanisha na nini? Haukuendanisha na matayo na majira. Unasikia kuna watu tumeona alisoma class 8 sijui miaka 8. Alirudia sijui miaka ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Thank God katika shule za siku hizi zinalazimisha mtu kwenda na time. Wakati wetu time ilikuwa haijalishi. Wakati wetu ni marks yako ilikuwa inajalisha.
So wakati wetu kulikuwa na kurepeat, ulikuwa unajua marks fulani na fulani na fulani kwenda chini hauendi darasa lingine. Lakini leo sijui kama unaweza kubali mtoto wako repeat. Hebu tuongee hapo. Sijui kama unaweza kubali mtoto wako repeat. Kwa sababu ya time na majira yenye umepanga, by fulani nataka mtoto akuwe amemaliza, mimi nipumzike. Hiyo huwezi ruhusu mtoto, hata mtoto yako apate marks 200 ama 100 na kuambia kuna vile mwalimu atakuconvince huyo mtoto arepeat, utasema no, siwezi kubali, hiyo ni kunipotezea muda. Utakao sema tena nianze tena kutoa pesa tena. Siingie ndani yako. Kila kitu, kila jambo kuna majira yake. Ni ya kiroho, ni ya kimwili. Vile mambo yako unafanya. Unaona hata hii ministry iko na majira yake. Kuna vitu inapaswa kutendeka kwa wakati fulani. Nikimisi hiyo basi nitakuwa na kazi ngumu. Kuna vitu zingine kurecover itakuwa ngumu. Kuna vitu vingine itakuwa ngumu kurecover. Kwa sababu wakati ulikuwa kwa ile wakati ulikuwa na strength tofauti. Wapendwa, vile niko leo sio vile nilikuwako nikianza huduma hii. Nikwambia nikianza huduma hii nilikuwa nakuja hapa saa 11. Nilikuwa ninaamka saa 11, ninaenda T Hotel, nilikuwa na haya vyombo. Ninaamsha huyo jamaa ndio atakuja 6 bwana. Sasa zingine atanikawisha. Ndio alete vyombo nikuje ni connect vyombo. Nikimaliza connect nipite hii miti mbili nikimbie Nyagacho, nivae nguo nirudi. Nishike microphone kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Maana sasa ndio naanza huduma, watu si wengi. Mpaka saa 4 unajua nilikuwa tu ninaomba. Ra pa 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 pa. Leo siwezi. Leo natakuomba 2 hours nikitembea tembea hapa. Uongo. Sundays siku hizi najaribu tu 1 hour asubuhi na natoka. Maana nikipitisha kwa main service sitakuwa kawaida, nitakuwa nimechoka tayari. Kwa sababu time haijawahi simama imeendelea, na miaka haijawahi simama inaendelea. So vile miaka inaendelea, mwili wangu inabadilika. Sasa mtu akinitarajia nifanye vitu vile nilifanya mara ya kwanza, ole wako, siwezi. Siwezi fanya hiyo, ni uongo, haiwezi. Si yuko huko, si yuko hivyo. Sijui kama umenielewa. Sijui kama umenielewa. Ile mbio nakimbia saa hizi kama ya siku hiyo. Ndio maana ninataka tupigane na nira ya kukawia, kwa sababu itakusababisha kuna vitu wakati huo itakuja, lakini utakuwa hauna strength ya kufanya vile inapaswa kufanyika. Bwana asifiwe. I know we serve a God who restores. I know that. I know that. But also we are reading the scripture. Mimi sitaki tuseme I will recover. Na mapema hii tunataka kudeclare ya kutendeka leo itendeke leo, ya kutendeka kesho itendeke kesho, ili niifurahie kwa wakati huo. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. So jambo la kwanza tunaona dunia hii kila kitu imepewa nini? Time. Bwana asifiwe. Angalia tu tusichana twa siku hizi tunaitwa slay queen ama tunaitwa aje? Najua hii ni majina yanachanganyikiwa, ni nyingi, ukisikia TikTok ni mara. Kakiwa 23. Kakiwa 23, kakiwa 23, 24 ama 25 hapo, kamemaliza, kako na degree yake, kako chonjo. Ako kuolewa si mbaya, si ni sawa? Hapo ni sawa. Vijana wakikakujia hapo, ako ni ka hot cake. Akawezi kubali. Unajua hivyo? Sababu kwa mitandao ndio vijana wengi wameambia beautiful, waya waya. Sasa kuna demand, anajiona ako poa sana. So the right people will come for her. She will say no. Do you know that? Kwa sababu akiangalia hata atembee Nyagacho mpaka town, wanaume wanazunguka, vijana wanakasumbua, kanaulizwa na watu wengi, ni wa baba, ni wa mama, ni vijana, kila mtu anakaulizia. So kanaona we, mimi ndio niko. Sasa kanakosa kuelewa hiyo ni wakati wako wa kufanya nini?
Wa kuolewa. Nilisikia watu wakiexplainia tu, so na explainia kenye walikuwa na explainia. So kumbe hiyo season inafanya nini? Kumbe kanaendelea kugrow. Kanaendelea, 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 kanaendelea. Kanafika mahali sasa ile ka season kanapita. Sasa wakati wake alikawia kuolewa, akawachana na hiyo. Mambo inabadilika sasa, kuna mtu anafanya nini? Anamuendea. Kwa sababu kwa wakati wake alikawia kukubali. Sasa inakuwa kazi ngumu, ndio unaona kasichana kanaamka, kama kalikuwa chache, unasikia kamebebwa na mlevi. Nasikia kameenda na mlevi, nasema haki wewe, ni wewe umeenda na mlevi. Kwani kulifanyikaje? Ulikawia, ukachelewa. Sasa vitu haifanyiki kwa wakati wake. Sasa ilibidi upite na yenye imekuu na yenye imekuja. Tuko na wanawake mahali wamefika wanaomba bora tu mume. Mwajua hivyo? Mungu bora mume. Bora tu ni mwanaume. Hata kama ni mlevi bwana, bora tu ni mwanaume. Lakini kuna mwingine saa hii asemi bora mwanaume, anataka tall, handsome. Mtu awe na gari, mtu awe na pesa zake, mtu ambaye atanichunga, mtu ambaye ataniweza. Si kuna mambo inaenda namna hiyo. Sijui kama najaribu kucommunicate my message. Kuna msichana saa hii hata wazazi wamemwambia, please, hii ni majira mzuri between 20 to 30 uko umezaa. Akataki. Mimi siwezi olewa na hivi hivi. Sasa hiyo wandugu kanisani wamekasumbua. Hana kazi. Mimi siwezi olewa na hoka. Mimi siwezi olewa na mimi nataka mtu ako na pesa. Mimi nataka mtu ako na hii. Mimi nataka mtu ako na hii. Nataka mtu kwa wakati wake anaongea hivyo. Na kumbe hiyo inamfanya nini? Inamchelewesha. Kwa hivyo pia kuna mentality tunaweza kuwa nayo ikatumika kutukaisha. Sijui kama unanielewa. Pia kuna aina ya fikra unaweza kuwa nayo ikatumika kukusababisha kukawia. So chungana na fikra zenye uko nazo hata kuhusu maisha yako. Inaweza ikakusababisha kukawia. Mimi ni Mungu alinisukuma haraka, lakini kuna mawazo nilikuwa nayo ya kuanza ministry. Niko na hiyo notebook yangu mpaka wa leo. I think niliandika either 2 or 3 ama 2 or 2. Nikachukua kitabu notebook yangu nikaandika. Nikasema mimi ndio nianzishe ministry. Nahitaji radio, nahitaji battery, nahitaji horn speaker, nahitaji suit 20. Nahitaji hii, nahitaji hii. Unajua hiyo ingeniweka sana. Unajua hiyo ingeniweka. Hiyo ingetumika kudelay wakati wangu wa kufanya huduma. Kwa sababu nishafika wakati lakini nimeanza sema sina hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Sijui kama kuna mtu na communicate kwake. Nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Hiyo ingeniweka. Ni Mungu alikuja akanisukuma haraka. Akaniambia wakati ndio wakati ananikujia, sina suti, sina nini, sina nini. Na nikafuata njia yake. Mungu atukuzwe siku ya leo. Ni nini hii ambayo mpaka sasa ndio inatumika kukusababisha bado unakawia mahali moja? Ni nini hiyo unasema mpaka ikue hivi, mpaka ikue hivi, mpaka hivi? Hiyo inatumika kukusababisha wakati wako ikupite. Jina la Bwana litukuzwe. So nimesema fikra, aina za mawazo, na pia nimesema watu, na pia nimesema watu. Kuna watu mnaweza ingia urafiki na wao, na nakwambia wakatumika kusababisha kukawia kwa maisha yako. Haleluya, haleluya. Pia mambo na pesa, mambo na nini? Mambo na pesa, you also need to be very careful. Nilikufunza wakati mmoja nikakwambia unapaswa kujua pesa yako na kuna pesa nyingine sio yako. Ni vizuri kwa wewe kujua hivi. Kuna kitu unaitaka pesa ya kazi. Kuna kitu kama hiyo. Hausemagi pesa yako kwa nini? Pesa ya kazi. Pesa ya shamba. Kuna kitu kama hiyo. Pesa ya shule. Kuna vitu kama hizo. Chungana na hizo pesa kupeana. Chungana na hizo pesa kupeana. Zinaweza zikasababisha delay spirit kwa maisha yako. Uchukue 200,000 yote tu pesa ya kazi. Mtu amekuwa na shida tu na amekuambia within 1 month Takuwa nimekurudishia ikiwa na faida ya 20,000. Wewe unaona nini? 20,000. Na huoni behind 20,000 kuna delay spirit. Na hiyo ni kazi, pesa ya unampatia. Mambo yanapata watu, anakosa kurudisha kwa wakati unaofaa. Unachelewa, kunakuwa na delay. Kuna vitu ulikuwa ufanya sasa inakawia, inaenda inachukua mamiaka, inaenda fanya nini, inakurudisha. Sasa vitu ambavyo ulipaswa kufanya hii mwaka unakosa kuvifanya kwa wakati huu. Tuchungane na vitu ambavyo vitasababisha kuleta kukawia, ambao kutasababisha kutuchelewesha kufika, kutuchelewesha kuifanya kwa ule muda unaostahili. Tuko na watu waliandikwa kazi kwa serikali, hawakujenga kwa wakati wao, kwa sababu kukuwa na a permanent job vile aliichukulia ilitumika na ikawaka as a delay spirit. Ikamwambia si bado uko na kazi, si bado uko, bado uko. Na hiyo ikamzubaisha, ikamzubaisha, ikamzubaisha. Mtu anabakisha karibu miaka 5 aretire, ndio macho inafanya nini? Ndio anasema nataka kujenga. Wewe unafikiria ataweza kufanya? Kwa hiyo wakati itawezekana kweli? Inakuwa kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kwa jina la Yesu tukubaliane na maandiko. Na kila siku hata ukiamka asubuhi, soma kitabu cha Mhubiri 3 na useme natangaza yale mambo ambayo yanapaswa kutendeka leo, natangaza itendeke leo. Yes. Wacha nikuambie, hata vita za leo zikutendekee leo. Unajua kuna vita unapaswa kupigana leo. Hey, delay spirit itaichelewesha, ikose kukuja leo. Narudia tena, narudia tena, narudia tena. Kuna mambo, maana kuna mafunzo tunayoyapata. Kumbuka wapendwa, kupitia mambo mabaya tunajifunza sana. That's why it is good for you to learn from people who have failed. Sana sana usijifunze kutoka kwa watu ambao wamefaulu. Sana sana jifunze kutoka kwa watu ambao wamefail. They are good teachers. They are good teachers. Enda angalia wale watu wameanzisha vikundi vikundi vya kushughulikia wamama wa kansa, utapata ni watu walikuwa na nini? Kansa. Angalia tu chochote kimeanzishwa, utapata mwenye ameanzisha alipitia hiyo kitu, so anajua vizuri. Angalia yoyote anaongea sana kuhusu wamama wajane, wamama wajane, utampata ni nini? Ni mjane. Na yeye ataiongea proper kwa sababu ni kitu amepitia. People who have failed, people ambao wamepitia rough road ya maisha, hao ni watu wazuri sana. Walete karibu na wewe, you will learn a lot. Lakini watu ambao wamefaulu, wachana na wao, kwa sababu watakuwekea fence usifike penye wako. Watakuwekea fence usifike penye wako, maana wenye wamefaulu hawataki wengine wafaulu, so wataweka fence hata kusaidia. Lakini mwenye amepitia, kuna njia ya kupitia, atakwambia wewe tafadhali, hey, tafadhali kuja nikuongeleshe, nilipita hapo, kuja nikuambie, singelipenda upitie hiyo njia. Natangaza kwa jina la Yesu mambo ambayo yanapaswa kukutendekea 2025, natangaza yatendeke kwa jina la Yesu. Amen. Tunapomalizia mwaka, omba ombi hili, yale ambayo yalipaswa kunifanyikia mwaka huu, natangaza yatendeke. Kuna vita unapaswa kupigana saa hii, lakini nira ya kukawia inaweza ikasababisha vita vyako vikakawia, vikakuja kwa wakati usiofaa, vikakuja huko mbele, maana kule mbele unakuwa huwezi fanya vile ulikuwa unafanya mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba vita yote unapaswa kupitia sahi na kuombea upitie sahi kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, sikutabiri kuwe na vita, lakini it's part of life. It's part of life. Pain is part of life. I've come to realize that. Pain is part of life. Enemies wanachangia maisha yetu. Mbaya baya zinachangia maisha yetu. Natangaza mabaya yale yote yanapaswa kutendeka zaidi ya kutendeke zaidi. Nasema ya kutendeke zaidi.
Nasema ya kutendekee saa hii. Oh, acha nasikia nahamishwa katika scriptures zingine hapa kidogo, alafu tutarudi nyuma. Kitabu cha Yohana, Yohana 7, turudi pale. Yohana ngapi? 7:1. Yohana 7:1. Nitasoma pale kwa uwezo wa Bwana. Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi. Amen. Hakutaka kufanya nini? Hakutaka kutembea katika Uyahudi. So saa hii siendi wapi? Uyahudi. Biblia inasema kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Walikuwa wanataka kumuua lini? Leo. Walikuwa wanataka kumuua lini? Leo. So kuna kitu Yesu anaongea kuhusu. Kuna kitu anaanza kuangalia. Ninakuomba ujue hata wakati wa vitu. Unajua pia tunakuwaga na hiyo sense ya kuweza kusense kuna vitu inafaa nitendekea saa hii. Do you know kuna mtu anajua saa hii inapaswa kukua hivi na hivi na hivi? Kuna kitu Yesu alikuwa anajua. Yesu alikuwa anajua wakati wa kukufa kwake. Nasema Yesu alikuwa anajua wakati wa kukufa kwake. Ni vizuri ujue wakati wa vitu kukutendekea. Ndio hii spirit ikijaribu kukuataka upigane nayo. Lakini shida kubwa ni kwamba hata hatujui inapaswa kunitendekea lini. Sasa hata kukiwa na delay, hata tufanye nini? Hatujui. Tunaanza kusema tu bora itatimia. Bora itatimia. Lakini unaona ukishajua ya kwamba inapaswa nitendekea next week. Ikifika next week Monday, Tuesday, haitendeki. Unajua utaamuka, utaanza kusema hapana, inafaa itendeke wiki hii. Sijui kama unanielewa. Haleluya. Kwa maana Wayahudi walikuwa wanataka kufanya nini? Walikuwa wanataka kumuua. Na Yesu alikuwa hataki kukufa. Usikubali kutendewa vitu kwa wakati ambao haustahili. Usikubali kutendewa vitu kwa wakati ambao haustahili. Na usikubali kuvutiwa vitu ya siku ile uvutiwe sana. Kataa. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kukua blind ya vitu kutendeka kwa wakati ambao sio wake. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanataka kufanya nini? Walikuwa wanataka kumuua. Na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Mstari wa 3. Basi ndugu zake wakamwambia Yesu, ondoka hapa uende wapi? Uyahudi. Ondoka hapa uende wapi? Tuko na watu wa kukusukuma kwa wakati usiokuwa wako. Tuko na watu wa kukusukuma kufanya mambo ama kuenda kwa wakati usiostahili. Jue kufanya vitu kwa wakati usiostahili ni kufunga bao ukiwa offside. Utafunga bao ama utafunga, lakini haitahesabika. Utafunga bao. Kuna watu wengi mmefunga mabao lakini hazijafanya nini? Hazijahesabika. Sababu ulifunga offside. So tunaona ya kwamba tuko na watu wa kukuchochea na wa kukutia moyo kutembea kwa wakati usiokuwa wako na kukusababisha kufanya vitu kwa wakati usiokuwa wako. Wacheni niwaambieni wapendwa, na sitawadanganya. Imenisaidia. I do things kwa wakati wake. And you know what? Sitegemei watu. Na sijalihi watu wanasema nini ama waseme. Nimelearn tu kukuwa na hekima, na wisdom. Wanaitwa wana wa Iskari. Isaka. Walikuwa wanajua. Na wapendwa, hii imenisaidia. Naweza nikafanya kitu, watu wakaongea, watu wakafanya, lakini nikiangalia, nimehakikisha nimefanya kwa wakati na ninasimama. Mpendwa, ukijua huu sio wakati wa kuchukua hiyo hatua, sitachukua. Ni hekima. Ni hekima. Ni hekima. Sasa hiyo ndio wengi wamekutokezea, enda wapi? Enda Uyahudini, enda Uyahudini. Na wewe unaangalia unaona hapana, sifai kwenda wapi? Nasikia nirudie hiyo tena.
Nasikia nirudie hiyo tena. Naongea kuhusu watu ambao wako karibu na wewe. Watatumika kukuchochea, kukuongelesha, kukuambia uende kwa wakati ambao hupaswi kuenda, ufanye kwa wakati ambao hufai kufanya. Sauti ya watu wengi sio sauti ya Mungu. Jifunze kujua wakati wako. Wewe uko na roho ya Mungu, uko na uwezo wa kuweza kuangalia dalili ya mvua ujue kutanyesha. Watu wanakuambia utoke na umbrella na hujaona mawingu ya kunyesha. Kwa nini unabeba umbrella? Wewe ndani ya moyo wako ukiangalia unaona mawingu ama uone? Jifunze kutembea na wakati wako. Nasema tena ya mwisho ninaposonga hiyo hatua nyingine. Watu walio karibu na wewe usipochunga watakusukuma uende kwa wakati ambao hufai kwenda. Wakamwambia Yesu, enda wapi? Uyahudini. Haleluya. Tuko mstari ule. Wanafunzi wako nao wapate kutazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri, naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifika mambo haya basi jidhihirishe kwa ulimwengu, maana hata nduguze hawakumwamini. Kwa nini ndugu zake walikuwa wanamsukuma push kwa wakati usiostahili? Hawakuwa wanakuamini hata wao. Tujiulize swali lingine, wote ambao wanakusarau wanakuamini? Unajua kuna tofauti ya mimi kuamini na wewe kuniamini. Sikiliza, fanya hivi. Fanya kazi na watu ambao wewe huamini lakini wanakuamini. Invest. Ni vibaya kuinvest kwa watu wenye wewe unaamini na hawakuamini. Aki, usijaribu hiyo. Usijaribu hiyo, utaumia. Ndio kwa ndoa kuna watu walienda na watu wanawapenda lakini walikuwa hawapendwi. Siku hizi angalia kwanza, jijali. Joke mwenzako mwambie jijali. Jijali kwanza, angalia ninapenda. Ukipata upendwi toka, toka. Wacha kujisukumia kwa kenye unapenda. Hapana, angalia kenye unapenda, angalia kama inakupenda. Ukipata inakupenda, enda nayo. Unajua wewe ndio unataka, lakini yeye hakutaki. Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Hakuna mahali mtaenda. Ende uisukume kwa maombi, ende uisukume kwa kuota shauri yako. Mtaenda ingia kwa shimo huko, tutaumia peke yako. That's why tuko na wale nilikwambia inaitwa power bank relationship, power bank marriages. Do you know ziko? Vile kanisani hatupendi kuongea ukweli, lakini ni ukweli. Tuko na power bank marriages. Napata tu mmoja anachaji mwingine, au mwingine achaji. Yeye anataka tu achajiwe. Kama wewe ni power bank, look for power bank. Toka mazao kama wewe ni power bank, look for power bank. Unataka kumcharge, mwangalia kama atakucharge. Ukipata kucharge wacha. Acha kusema nitaenda kumcharge. Wewe hata wewe unataka kuchajiwa. Cheka tu, lakini mimi nakuambia ukweli. Cheka tu, lakini nakuambia ukweli. Tafuta mtu mwenye ako na interest na wewe. Mwaga mali yako yote hapo. Nakwambia hautaumia. Lakini shida ni wewe unasukuma interest zako kwake. Aya, zingine tunaongea out of experience, hatuongei tu kukuambia hapa. Tulishaumwa. Aya, sawa tu. Maana hata nduguze hawakufanya nini? So tumesema fanya kazi na watu wenye wanafanya nini? Wanakuamini, si watu wenye wewe unaamini. Na kama unamwamini, afadhali kumwamini kwako kuletwe na yeye kukuamini kwanza. Kwa nini unamwamini? Kwa sababu yeye ananiamini sana. Sawa, hiyo nitakubaliana nayo. Lakini wewe ndio unamwamini. Alafu usukume vitu yako, utaanguka. So they don't care Yesu akufe asikufe, kwa sababu we don't believe in you, we don't trust you. Ndio unaona tumeumizwa na marafiki wengi. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu walikuwa marafiki zetu, lakini hatukuwa marafiki zao. Ninakwambia ukweli. Wacha kushikilia na pande ile nyingine imeachilia. Kwa kama sasa mwambie wachilia. Pande ile nyingine imefanya nini? Imeachilia.
Wewe ndio unafanya nini? Nani anaumia? Mlijua vile tulibebaga mtungi? Kuna vile tulishikaga mtungi, alafu mkono unaweka wapi? Kwa mabega. Na yeye anasifanya the same. Kamtungi kalikuwa kepesi sana. Akiachilia uzito wote inaenda wapi? Lakini mimi nabaki nimefanya nini? Naumia. Akiachilia atafanya nini? Ataachilia. Kwa sababu the more unashikilia unaendelea kuumia. Endelea kujifanya mzuri. Endelea kujifanya mzuri. Pokea upako wa kuendelea kujifanya mzuri. Dunia ya sasa si kama dunia ya wazazi wetu. Shauri yako. We look for people who care for us. You don't care, I don't care. Tuendanishe. Kuja karibu na mimi natafuta kama uko na interest na mimi. Nikipata hakuna hata mimi nakata miguu na mapema. Hii mambo ya waste time, we don't have time to waste. We are growing. Maana hata ndugu hawakufanya nini? Hawakumwamini. Basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati. Yes! Hii imetosha kwako. Jua wakati wako. Jua wakati wako. Nasema jua wakati wako. Mimi sikatai kwenda wapi? Uyahudini. Shida ni kwamba time ya kwenda ndio bado haijafika. Sikatai. Wangapi wamesikia, sijui kama ni ukweli ama ni uongo, wamesikia hadithi ya Shusho, Christina Shusho, iko kwa social media, ndio maana naongea. Nasikia hiyo? Nasikia mume wake vile anaongea. Nasikia vile anaongea. Watu wanamkashifu na kumwongea vibaya kwa sababu aliachana na nani? Na mume wake. Wakasema vile ulikuja Kenya ukafanya nini? Ukapata mali, ukapata pesa, ukadharau mume wako. Lakini naye kuna vile anaongea. Mimi najaribu kuangalia hiyo. Unajua watu wakiongea kuna kitu mimi naangalia. Yeye anasema aliolewa at 19. Na ukiangalia mume wake nafikiri alikuwa ni mzee. So at the age of 19, sijui kama anajua bibi ni nini. At the age of 19, sijui kama alikuwa anajua bibi ni nani. Na Christina Shusho si mzee, si rika za wazazi wetu. Wazazi wetu waliolewa hata 16. Ni kweli? Najua kuna first born, ukiangalia miaka yako na mama yako, unaweza pata hata wengine mama yako na mama na wewe mmeachana na 10 years. Wengine hata 5 years. Okay. So yeye anasema aje? Anasema yeye aliolewa nikiwa na miaka ngapi? 19. Halaumu ule mtu anaolewa, analaumu miaka. Na anasema hiyo wakati mimi sikuwa najua mke ni nani, sikuwa najua nini, sikuwa najua nini. Kwa kifupi tukichanganya yote, aliingia kwa ndoa kwa wakati usiokuwa wake. Simple. Kwa sababu wapendwa, tunajiingisha kwa problem zingine kwa sababu tunaona opportunity imekuja tunaingia, lakini tunakosa kuangalia opportunity imepatikana. Je, ni wakati wangu? Unajua dunia ya siku hizi kupitia mambo na loan za mobile, hata wao ndio wanakutext wanakuambia you qualify for 50,000. Ama nyinyi hampataki hizo message? Siku hizi bank ndio inakufuata inakwambia haki wewe, si uchukue loan. Sasa mtachukua loan kwa sababu mmeambiwa unaweza chukua loan. Now because you qualify kwa loan, si mchukue basi. Na wewe unataka pesa ama hutaki pesa? Na si una qualify for 50, si uchukue, na wamekwambia chukua unatosha. Si uchukue. Kwa nini mnakataa na pesa zinapeanwa peanwa haki? Pesa zinapeanwa. Hatuchukui kwa sababu zinapeanwa. Wapendwa, sio kila mlango ukifunguka uingie. Na sisemi hiyo milango ni mbaya, angalia wakati. Maana ukizingia kwa wakati usiostahili, kwa wakati usiostahili, utajipata utaongea mambo mengi mabaya sana. Napenda sana vile Yesu alisema. Yesu alikumbuka Mhubiri 3, kila jambo chini ya jua liko na majira yake. Mstari wa 5 Yesu akasema, Bwana, haujafika bado wakati wangu. Sijui kama umejua wakati wako wa kuinuliwa kama umefika ama bado. Sijui kama unajua wakati wako wa kukua hivi na hivi na hivi kama imefika ama bado. Unajua? Unajua? Mimi hakuna siku mtanipata nikisema ya kwamba kwa mazishi, unajua hii ni kifage.
Sasa Onyango amekula kifagenge ndio tumemletea ako. So wapendwa, hapa hatujui tukitoka hapa next nani. Mimi siongeagi ujinga. Mimi siongeagi ujinga maana najua wakati. Wakati. Hatutatumia vifo vya watu kujaji nao wakati wetu. Na wengine kwa sababu ya upuzi na ujinga walikufa kabla ya wakati wao. Lakini tuko ndani ya Kristo, tunakataa kwa jina la Yesu kuenda kabla ya wakati wetu. Na ndio maana ukielewa wakati wako bado hata ajali yenyewe itakutoroka. Amina. Hata vitu vingine, magonjwa ya vifo itakutoroka, maana anasema huyu anajua wakati wake haiwezi waka. Haleluya! Unajua wakati wa kuinuliwa kwako. Unajua hii wakati napaswa kuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Je, unajua? Ni ya maana sana. Itakusababisha utakataa vitu vingine, itakusababisha utakataa maongeo mengine, itakusababisha utakataa marafiki wengine, itakusababisha ukatane na uvivu tu. Sema hapana. Akasema wakati wangu bado, ila wakati wenu. Yesu nawe umeenda zaidi mpaka hata anajua wakati. Kwa hivyo wameongea kulingana na wakati wao. Mpendwa, kama umetoboa leo, acha kuja kututukana hatujatoboa. Please, umetoboa kwa wakati wako. Elewa wakati wako, wacha kutumia hiyo kwanza kusema watu hakuna mtu anaendelea, hakuna mtu. Kila mtu ana wakati wake bwana. Wapendwa, vile unakuwa kipesa na kimaisha, wapendwa, kila mtu ana wakati wake. Na tuko na watu wakifaulu, wanaanza kuona watu wengine hawajafaulu ni wajinga. Hawaelewi wakati wao ulifika, wakati wetu bado. Sasa unatutukana kwa sababu uko kwa wakati wako. Wapendwa, hatuendi na wakati wako, kila mtu ana wakati wake. Ni vizuri kujua kila mtu ana wakati wake. Yesu akasema wakati wangu bado, lakini wakati wenu, wangu, wenu. Si mjifunze kuongelesha hapa na kuambia watu wengine. Mtu anakuja kwa biashara yako anaongea ongea mbaya, si ujifunze kumwambia wakati wako uko kwa wakati wako, wakati wangu bado. Kwa sababu kuna wengine pia mnaumia ya kujijali, wenye tulisoma na wao pastor wako juu kunishinda. Nani alisema kwa sababu mlisoma na wao mnafaa kuinuliwa kwa wakati mmoja? Uongo. Kumbuka chini ya jua kila mtu anatembea kwa wakati wake. Kumbuka chini ya jua tunatembea kila mtu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia kuna wakati nilikuwa katika huduma moja. Tutaendelea kesho. Nikumbushe hiyo andiko, tutachukulia hapo kesho. Hiyo huduma kulikuwa na mapro. Siku hizi wanaitwa mapro ama wanaitwa aje? Lugha ya kisasa, lugha yetu tulikuwa tunaita mapro, yani ma superstars. But walikuwa wanachezea na kutembea kwa wakati wao. Tulikuwa kwa praise and worship. Hawa ndugu walikuwa wanavaa suti mpya kila Jumapili. Kila Jumapili. Jali watu acha kuniangalia sana hivi. Kwani unaniangalia? Kwani unajua kenye nataka kusema hapa? Yaani nilikuwa katikati ya praise and worship, wadada na wandugu walikuwa wanavaa. I used to get 3,000, salary ya 3,000. Nakumbuka nyuma yangu nilikuwa nalipa 1500. Niambie kama utanunua suti. Wandugu walikuwa wanavaa, wadada walikuwa wanavaa. Upako tu ndio ilikuwa inanisaidia tu kuniweka katikati yao peke yake. Hiyo tu ndio ilikuwa nguo yangu. Yaani Jumapili pa, Jumapili pa. Na tena kitu kingine ilinisaidia mimi ni designer. Nilikuwa najikakamua nakimbilia tu material tujinga jinga. Sasa zingine hata naendea ma bed sheet. Naendea fundi na mchorea na itolea. Na mimi nikiangusha kimoja hivi na wao wanashangaa. Kai, kai, hivyo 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 hivyo. Siku iruhusu inisumbue roho, siku iruhusu inisumbue mwili. Walikuwa na masimu, walikuwa na life. Ilikuwa wakati wangu wa kuoa, hata tu nikiwa hapa siwezi pata mtu ya kuoa. Yaani tu unajua tu tunaangalia tu, unaona mtu kwa wakati wake na huko nje ya wakati wake unaona hapa, hapa tena niulizie mtu kweli nitaweza kuelewa kweli. Haiwezi waka. Unaona kama mtu wako unataka lakini unaangalia, sasa yeye anabadilisha nguo kila Jumapili, mimi nisibadilishi. Hii itaendanisha kweli. But mimi nilijua kila mtu ana nini? Siku iruhusu inisumbue wala inifinyilie. Nilikuwa nikipewa microphone kwa natembea mbaya mbaya. Bwana asifiwe. Kumbe ilikuwa wakati wow. Sidhani kwa hao wote kwa sasa kama kuna mtu anavaa kama mimi. I don't think so. Kulingana na vile waza.
Kulingana na vile nawaza, hata nikiangalia kwa mitandao na wapi, sidhani kama kuna mtu anavaa kama mimi. Mimi naweza nikavaa suti mwezi mzima bila kurudia hata siku moja. Nikavaa hii suti siku hii, nikavaa hii, nikavaa hii, nikavaa hii. Na niko na designs nyingi nyingi za nguo. Niko wakati wangu, hata mimi niache na nicheze kivyangu. Najaribu kusema katikati yako, sijui kama kuku huangua mayai zote kwa wakati mmoja. Mimi si mkulima. Mimi si mkulima kabisa. Je, kuku zote siku moja anaziangua zote? Kila moja? Lakini alizilalia zote kwa siku 21. Lakini hazianguliwi kwa wakati. Usikuwe na shida wakati hizi mayai zingine zina pasuka pasuka zikakuwa vifaranga, bado uko ndani ya mayai. Usisumbuliwe na hiyo, kwa sababu saa zingine surrounding yetu unapata wakati wao unaiva kabla yetu. Tunajijaji nayo, tunajichukia nayo, tunajidharau nayo. Tembea kwa wakati wako, ngojea wakati wako, elewa wakati wako. Najifunze kusema ni wakati wao na wakati wangu unakuja. Simama juu kwa miguu yako. Kila mtu chini ya jua yuko na wakati wake, zingie ndani yako. Ndio kama kuna mtu anasumbua moyo wako, unashangaa mbona ameendelea kunishinda na mimi nilikuwa mbele yake. Uelewe tu tunaenda na wakati. Inua mikono yako tumwambie Bwana, nisaidie kutembea na kuelewa wakati wangu. Bashula basaka talabazanda rikaboshandaraka bazaya rekabezikata. Wengi wameumia sana kwa sababu hawajui wakati wao. Ukijua wakati wako hautaelewa the spirit of delay, the yoke of delay. Ifanye na hiyo operate kwa maisha. Utapigana nayo, utagongana nayo, maana utasema ni wakati wangu ni sahihi. Hakuna kitu itachelewesha wakati wangu. Bashela bazenda rebakati. Nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakusujudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Nakuabudu, nakuabudu, wewe ni Bwana wa mabwana. Yesu nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana. Baba,
Wewe ni Bwana wa mabwana,
Baba,
wewe ni Bwana wa mabwana,
oh,
nakuinua, wewe ni Bwana wa mabwana,
kusujudu,
nakusujudu,
wewe ni Bwana wa mabwana.
Bwana.
Ninakutangazia kwa jina la Yesu, elimu ya Mungu hiyo imekupatia kuelewa wakati wako. Ukielewa wakati wako, spirit ya delay na yoke ya delay hautaijua, utaifahamu. Maana utaona hapana, hivi vitu ilikuwa inafaa tendeka saa hii, mbona haitendeki? Utaelewa attack ya delay imefanya nini, imeattack maisha yako, na utachukua maombi na uanze kuomba. Lakini hii mambo ya kukuwa na demonic patience, wachana nayo. Unavumilia na bado unangojea kwa wakati ambao ushapita. It's not a good thing. Mungu akubariki sana. Tumebarikiwa na tunashukuru kuwa pamoja na wewe. Natumai unabarikiwa, natumai unaelimika katika jina la Yesu. Maana Mungu aliye hai. Natumai na wewe umetazama ukiwa popote ulipo, umeweza kushare video hii ili mwingine pia naye akaweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mungu aliye hai. Mungu akubariki. Tukutane tena kesho kwa wakati kama huu tunapoendelea kubarikiwa na kipindi kingine cha kuelimishwa na neno la Mungu. Amen. Amen. Shika sadaka zako tukamilishe ibada hizi. Jumapili nitakuwa nikifunza kuhusu jinsi ambavyo